Hii mgonjwa nilianza kujua wakati alianza kwenda shule. Huyu mtoto alikuwa grade 2. Na tuko mbali kidogo na shule. Alitembea mpaka akashindwa kutembea. Akikuja lunch hawezi kula. Na akikula rice chakula iko na mafuta. Anakula mafuta, chakula kafu bila mafuta. Alienda hivyo, alienda hivyo kutokana na tumbo amekuja juu. Kwa tumbo yake alikaa kama yule mtu yuko na mimba. Tumbo kubwa na mtoto mdogo. Anashindwa kutembea na tumbo ndio hii na akuli. Tukatembeza hapo kijiji yetu tuangaliwe ni nini hii, nani kuna na ujuzi ya kuangalia tumbo, ni nini shida na hii ugonjwa. Tukaangalia, tukaangalia, tukashindwa. Tukapata usaidizi kutoka Oldinga. Tulikuja pande ya Oldinga, tukapata huko daktari. Tuko na daktari wetu promoter saa kuwa mmoja wao. Tukaelezwa kuna dawa hapo Kajiado Rivalo. Tuliitwa mpaka Rivalo. Tukapata dawa huko. Tulikaa siku 17. Tulipata hiyo dawa, mtoto alipona. Lakini shida ni utapata wapi hii dawa haraka? Mpaka ulale ndio awekwe hiyo dawa mara moja ndio akuwe haraka. Hii mtoto alikaa mpaka damu akaisha. Ndio alitusaidia mpaka tupate kwanza damu. Akawekwa damu. Sasa akaanza sindano. Sindano tukaweka hiyo kuyo tatu tatu akapona. Sasa mpaka saa hii tuliporudi nyumbani alianza shule tena. Sasa iko mzima, alipona, ako na nguvu. Sasa hii iko mzima kabisa, alipona. Na hii ugonjwa iko. Watu wanaugua, wanashinda nyumbani kwa sababu unaisha nguvu kabisa. Lakini huyu wangu alipona kabisa.
Kuipata.
Hii kitu inaitwa kala-azar, wanaita ndanuni. Na ndanuni anasemaga mpaka anyoroshwa na mkono, wengine wanachoma na nini?
Na moto.
Na miba hii na moto, wengine wanakatakata hivyo. Lakini hii ugonjwa sikii. Lakini tulipopata habari hii ni kala-azar ya hizi vitu zinameaga kwa boma. Zinaitwa nini hiyo hizi nini kinamea
Ant hills. Ant hills.
Ant hills.
Eh.
hiyo dudu anaishi kwa hizo nini. Na wengi wa hiyo madudu kwa hizo nini nameaga amejaa kwa boma kabisa. Mpaka saa hii kila boma na singira karibu 6, 10. Kwa hivyo ududu utapata kwa hizo manini. Ndiye anauma mtoto. Siku ile nilipeleka kwa kupika fisha, kuna madudu natembea ndani ya hiyo nini kwa tumbo ya mtoto. Kwa hivyo hiyo ugonjwa iko na anamaliza damu kabisa mpaka mtoto mwenyewe.
Na hii ugonjwa ilikuwa hapo kitambo, hapo mbeleni, kama wewe wakati ulikuwa kwa mtoto, hii ugonjwa mlikuwa mnaiona?
Iko hiyo ugonjwa lakini hajakuja kama kala-azar. Alikuja tu kama ndanu ni hizo hiyo nini ya kimea. Hiyo nyama nakaa juu ya tumbo ya mtoto. Kina furaga lakini kitambo alikuwa anaisha. Lakini alikuja kwa njia nyingine inaitwa kala-azar. Kwa kupitia hiyo dudu huwezi pona. Na anakuja mara mbili kama ya ngozi kama hiyo nyingine, lakini huyu alikuja kama aliingia kwa tumbo. Alifura kabisa na akuli. Lakini ukipatikana na kala-azar mara moja utapona na hatarudi. Kupata dawa ndio shida, yani kupata barabara sasa, kutafuta sasa ndio shida.
Ulipata wapi? Kaji apa inotie iyie olchani?
Lakini tulipata habari kutoka Oldinga.
Tolikioi.
Kwa sababu hawa promoter wetu wanaishi Oldinga na anaishi manyumbani. Tunaambiwa kwanza aende Oldinga. Ukitoka Magadi hizi kijiji zetu, Oldinga ndio sasa hospitali kubwa. Utapata hapo. Msikae na watoto, pelekeni hospitali.
Wakiona dalili.
Kwa sababu akiona sasa mtoto tumbo imekuja juu, apeleke, atafute kwanza hao daktari wetu wa nyumbani. Tuko na Esa huko nyumbani. Ukifika Kajiado utapata Likama. Tuko nao na anakaa na sisi hapa kwa hapa. Uliza, pigia simu, ambia tuko na hii shida, mtoto wangu iko na hii shida. Ukipatikana, kwa sababu mpaka kwanza wapime. Ukipatikana watakupeleka mpaka kwa hosi. Na hakuna pesa utalipa. Utatibiwa bure. Chakula utapewa bure. Na unalala huko na mtoto wako. Kwa sababu matibabu iko.
Hiyo shida ya Kala-azar iko. Najua Kala-azar ni mara mbili. Kuna hii ya visceral na kuna hii ya cutaneous. Cutaneous ni ya ngozi, visceral ni ile ya kupitia kwa tumbo, kwa spleen. Mostly ya ngozi ndio mingi sana huko, lakini pia hiyo cases ya visceral pia inapatikana moja moja, so pia iko, lakini si common kama cutaneous. So kazi yangu ni kwenda kwa mavijiji wakati natembelea household zangu kufanya ile household registration ama household visit, na nikiidentify hiyo kesi ya leishmaniasis huwa nawapea referral na warefer kwa hospitali, na pia nawafuatilia kufanya follow up kuhakikisha wamefika kwa hospitali na wametibiwa. Changamoto ni mingi kwa sababu mostly watu wengi wa vijiji huwa na a traditional way ya kutibu. Huwa wakipata ile ya cutaneous wanakuta kuna mitishamba wanaosha nayo, wanaosha na maji ya chumvi, na unakuta iponi, inakuwa for the time being inatulia kidogo alafu inarudi. Pia ile ya visceral, ile ya kupitia kwa tumbo, unakuta pia wanaichoma na moto. Kuna traditional medicine wanaosha nayo, wanapea wakunywe, lakini unakuta tu mtoto haponi. So kitambo kitambo waanze kukubali kupeleka hospitali, huyo mtoto atakuwa amedhoofika sana. Hiyo ugonjwa imekuwa, according to me, hiyo ugonjwa imekuwa, lakini watu hawakuwa wanajua. Watu walikuwa wanaaffectika sana, watu walikuwa wanakuwa affected sana mpaka wanapoteza maisha yao wakitumia tu hiyo traditional way. So vile tulikuja tukapata mafunzo kutoka kwa county government na kutoka AMREF, ndio tukapata hiyo knowledge, tukapeleka kwa vijiji, tukawaambia, tukawahimiza, wakaanza kuleta sasa watoto wapi? Kwa hospitali, na pia dawa imepatikana.
Literacy levels are a bit low, and the reality is most of these NTDs are spread through our behavior in the communities. And despite the literacy index levels improving over time, they're still suboptimal and really require a lot of work when it goes to that. And that is why we overemphasize the role of community health promoters, because they are visiting households on at least a monthly basis. And so what we've done is ensuring they are properly equipped with the knowledge around neglected tropical diseases, especially those that are found within their geographical regions, so that as they visit their household, they're able to kind of just provide very high level information in terms of what are some of the preventive measures that households need to take to kind of prevent themselves from neglected tropical diseases. And the other thing is, like the vectors, like a mosquito that will kind of bite you whether you're knowledgeable or not. So it means that if there are other tools like, sleeping under mosquito net and all these things that, CHPs need to educate the communities. But on the flip side, communities still have a lot of myths and misconceptions about these diseases. Some still believe it's witchcraft, some think it's because, like elephantiasis, it's taking local brew. And so those are some of the issues that are still, need to be addressed in the communities through very targeted health messaging.
Let us not depend only on the outside. We can no longer push this problem with external resources alone. We need to look inside. Where are we in your county, in your country, in your community? These are the people who are suffering. It's not the people out there of the country. Can we do something now? We have the resources, we have the knowledge. Water, basic water, sanitation. We have the behavior change from contamination of water. For example, schistosomiasis go through contamination of water. People are contaminating water through excretion of feces and urine in the water. We can stop this with proper sanitation, and we have clean water, clean environment, we are done. We need to control our environment with regards to vectors. We know how to protect against vectors. Can we do something? Can we put more resources in our countries and in our communities into ending NTD? Because it's possible. It's possible to end. Not like other diseases that we don't know whether they'll end. We know we can end this with the tools. Let us do it and remove the burden from our people.
I think we are in very interesting times, of course, with the limitations of resources from external donors. It forces us to really sit back and reflect. What can we do? Do we really need to rely on external funding to get us to where we're going to go? And even if we do, what do we need to also put on the table so that we work together with the development partners, with all the partners who are implementing? It gives us time to just think innovatively on how we can tackle these diseases, and really thinking about measurements of progress and innovative strategies of monitoring. So I see this as a really grand opportunity for us as a country and globally to really reflect on our own problems. What can we do? And how can we commit to also eliminating these diseases and avoid totally depending on external funding, but bringing those partnerships as a secondary option and co-creating and working together towards control and elimination.